Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fungua pamoja nami kitabu cha Kutoka sura ya 3. Alafu some pamoja na mimi mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Story tuliyoisoma kwenye Jumapili iliyopita ya Musa alivyokutana na Mungu, na Jumapili nilifundisha somo linasema safari ya utumishi, umuhimu wa kukutana na Mungu. Hilo somo liko posted kwenye YouTube account ya kwangu, unaweza kusoma. Haleluya. Safari ya utumishi, umuhimu wa wewe kukutana na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na maandiko tuliyosoma ni kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 10. Lakini nataka leo usome mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, sura ya 3 mstari wa 5. Soma pamoja na mimi, 1 2 3. Biblia inasema Aya, sijawasikia. Naomba sasa tusome kama watu waliosoma shule, wenye nguvu, walioguswa na Bwana. 1 2 3, twende. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili niliweka msisitizo sana kufundisha kuhusu umuhimu wa kukutana na Mungu. Nilisema hivi, imani ya mtu huwa inakuwa, mtu yoyote hata awe ni Abraham, haijalishi. Haleluya. Imani yake ilikuwa kwa sababu kubwa kama mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kubwa kama mbili hivi. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye hajakutana na Mungu, imani yake haijaweza kukua. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na imani ya kusimuliwa. Amen. Utakuwa na imani ya kusimuliwa. Kwenye kitabu cha kwenye Injili ya Yohana sura ya 4, Yesu alienda na wanafunzi wake kule Samaria, akafika akaketi kwenye kisima, which is believed to be kisima cha Yakobo. Alipokaa pale, akaja mwanamke Msamaria kuchota maji. You know this story. Yesu akaanza kufanya conversation na yule mwanamke, a very deep conversation about worship. Mwanzoni ilikuwa ni kama mazungumzo casual, lakini Jesus was driving her to worship. Hallelujah. Na baada ya mazungumzo ya muda, yule mama akatambua, akamwambia Bwana, bila shaka wewe unabii. Hallelujah. Na Yesu baada ya kuzungumza naye mambo mengi na kumfunulia mambo yake, yule mwanamke alipoamini, Biblia inasema akaondoka. After she told Jesus kwamba unipe hayo maji na mimi ninywe, she received from Jesus. Amen. Akaondoka akaenda mjini. Biblia inasema yule mama alipoenda mjini, akaenda akawaambia watu, njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu. Personal testimony ya yule mama ilitosha kugeuza mji mzima ukatoka ukaenda kisimani. Ushuhuda binafsi wa yule mama uliwakokota watu wote wakaenda kisimani kumfuata Yesu. Walipofika kwa Yesu, Biblia inasema wakamsihi akae kwao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akakubali akakaa kwao siku mbili. Now the message I want to give is this. Baada ya wale watu kukaa na Yesu 2 days, walipokaa naye, walipomsikia akiongea nao, walipomsikiliza akiwashauri, akiongea nao kuhusu shida za maisha yao, Biblia inasema, it is recorded in the Bible kwamba wale watu walimfuata yule mwanamke wakamwambia, sasa tunaamini, si kwa sababu ya neno lako, tunaamini kwa sababu sisi wenyewe tumemsikia na tumemuona. There you have the difference. Wako watu kanisani ambao ni watu wanaonekana wana imani sana. Imani hiyo imetosha kuwatoa nyumbani kufika kanisani, kama imani ilivyotosha kuwatoa watu mjini wakafanya safari kwenda kisimani kumuona Yesu. Haleluya. Imani hiyo imewatosha kuwafikisha hapa. Imani hiyo imewatosha kumsihi Yesu akae pamoja nao. Wako watu wana imani hiyo imewadrive kutoka nyumbani kwa sababu wana ushuhuda waliousikia. Wamesikia habari za matendo makuu ya Mungu anayotenda. Haleluya. But that is not the end. This is what I want to tell you today.
Huo sio mwisho. Mungu bado ana neno jingine kwa ajili yako. Neno litakalokupa wewe ushuhuda binafsi, neno litakapokupa wewe experience binafsi, neno litakalokufanya wewe umsikie Mungu kibinafsi. Na Yesu anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Hawaishi tu kwa kusikia shuhuda za watu wengine, wanasikia sauti yangu na mwingine hawatamfuata. Haleluya. Tingisha jirani yako mwambie, sikia, bado Yesu ana neno kwa ajili yako. Ule ushuhuda uliosikia haujatosha. Bwana ana neno jingine kwa ajili yako, neno litakalogeuza maisha yako, neno litakalokupa hatua nyingine, neno litakalokupa fursa nyingine, neno litakalokusaidia kumuona Mungu kwa kiwango kingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama kwa neno lake akakokota kijiji kizima akakileta wapi? Kisimani. Inawezekana leo umekuja kanisani. Haleluya. Lakini ni kwa sababu una shuhuda umesikia, una neno ulisikia. Lakini Mungu ni Mungu wa milele. Interest ya Mungu ni kukaa na wewe kila siku. Biblia inasema nasi twajua kuwa ushirika wetu huu pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. The desire of God is fellowship with you every day, every hour. Na kila siku unapokuwa kwenye ushirika na Mungu, Mungu anakupeleka hatua nyingine. Mungu anageuza maisha yako kwa namna nyingine. Mungu anakufanya uwe mtu wa aina tofauti na ulivyokuwa siku zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. So God still has something. Mungu ana kitu kingine ambacho amekuwekea akiba. Biblia inasema Mungu alipotuokoa sisi ametuwekea urithi usioharibika, urithi usionyauka. Bwana Yesu asifiwe. What we have is better, is bigger than gold and silver. Mungu ana mambo ya thamani kubwa zaidi amekuandalia kwa ajili ya maisha yako. Biblia inasema kwenye Wakorintho mambo ambayo jicho halijayaona, sikio halijasikia, wala hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu yoyote. There are discoveries huku duniani, kuna mavumbuzi ambayo watu hawajavumbua, lakini Mungu ameweka kwa ajili yako. There are experiences, kuna personal experiences ambazo hakuna mtu mwingine amewahi kutana nazo. Hata ukimsimulia mtu mwingine ataona kama unamsimulia hadithi za kutisha, lakini ni experience ambazo Mungu amekuwekea wewe binafsi kuona vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. But it will take you meeting God, encountering him. Inahitaji wewe kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And to be able to do that, unajua Musa by the time ameenda kule alikokuwa jangwani, Bwana Yesu asifiwe, nyumbani kwa Yethro, by the time Musa ameenda kule, sio kwamba Musa alikuwa haamini. Hallelujah. I want you to believe me. Kwenye kitabu cha Waebrania inasema kwa imani alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. So Moses had faith in him. Alikuwa na imani ndani yake. Alikuwa ni mtu aliyeamini kiasi cha kukataa utajiri wote wa Misri. Alikuwa ni mtu aliyeamini kiasi cha kukataa hadhi aliyokuwa nayo kama mwana wa mfalme. Alikuwa na imani kali kiasi cha kuua mtu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. A total shift kwenye maisha yake. He was not an average guy. Moses was not an average guy. Alikuwa ni mtu ambaye ana imani kali mpaka aliua mtu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananielewa ninachokisema? Lakini Biblia inasema alipoenda kule katika kuchunga chunga kwake makondoo akawa anatembea tembea. Anatembea tembea akafika mpaka kwenye mlima wa Mungu, anatembea tembea. Sema nakataa kutembea tembea. Yaani jamaa alitembea tembea akafika mpaka kwenye mlima wa Mungu, hajui kwamba hapa ni kwenye mlima wa Mungu. Kama ambavyo wewe umetoka nyumbani umekuja unatembea tembea tu kanisani. Tunakwambia funika macho muabudu Bwana. Funika macho muabudu Bwana. Funika macho muabudu, inua mikono juu. Musa alikuwa anatembea tembea anachunga tu makondoo. Yaani hana stori zake, anachunga zake tu makondoo. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Mungu alipompa neema akaona kichaka kinaungua lakini hakiteketei. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, nitageuka nione maajabu haya makubwa. Akageuka akawa anashangaa. Mungu akamwambia, vua viatu vyako Musa, usikaribie kwanza. Don't you dare. Something must change in you before you can approach. Hallelujah. Kitu lazima kibadilike ndani yako. Lazima jambo libadilike ndani yako before you can approach me, Moses. Vua viatu.
Mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Musa, unatoka nyumbani unakuja kanisani kutembea tembea. Unakuja kanisani, unajua kuna watu wanakuja kanisani, unajua kuna watu, a church is a good place. Hallelujah. Kanisani ni mahali pazuri. It's a place you meet friends. Unajua unaweza ukaona vitu. Kanisani siku hizi watu wanaenda kuangalia movie, wanaenda kufanya nini, many things. I am not saying this to judge. Bwana Yesu asifiwe. People are going to church for so many reasons. Wengine wanaenda looking for some people, wengine wanaenda, everybody goes to church for a different reason. But the church is a place where saints meet God. Hallelujah. Ni mahali ambapo watu wanaenda kukutana na Bwana. So the minute you step in here, you have to understand kwamba mahali hapa nilipoingia ni mahali patakatifu. Mahali hapa nilipoingia, attitude yangu niliyokuwa nayo wiki nzima lazima ibadilike. Mwenendo wangu ulivyokuwa, lazima nije kwa unyenyekevu. Lazima niingie mahali hapa kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu mfalme wa dunia yote anakutana na watu wake mahali hapa. Na siku ya leo maisha yangu yanaweza geuzwa, na siku ya leo milango iliyofungwa muda mrefu inaweza funguka, na siku ya leo ugonjwa ulionitesa unaweza kuachia, na siku ya leo chochote kinaweza kutokea, chochote kinaweza kutokea. Hatima zilizofungwa zinaweza kuachiliwa. Watu waliokaa kwenye mateso muda mrefu wanaweza kupata uhuru, kwa sababu mtenda miujiza yuko mahali hapa, kwa sababu Yesu mwenye upako wa kufungua waliofungwa, Yesu mwenye upako wa kuacha huru waliosetwa, Yesu mwenye upako wa kuhubiria maskini habari njema, Yesu anayetangaza mwaka uliokubalika, mwaka wenye kibali kwa Bwana, mwaka wenye kufanikiwa. Yesu yuko mahali hapa. It's my day of receiving. It's my day of deliverance. It's my day of encountering God. Mtu mmoja anaingia akiwa na hiyo attitude ndani yake, na tukianza kuimba unamkuta yuko chini flat na anakutana na Bwana. Lakini kuna mtu mwingine aliingia mahali hapa na ugonjwa na atatoka na ugonjwa wake vile vile anaenda nao, lakini yeye alikuwa hajui, akaendelea kuswaga makondoo, anatembea tembea tu kwenye uwepo wa Bwana, sema nakataa kuwa mzururaji ndani ya nyumba ya Bwana, nakataa kutembea tembea ndani ya nyumba ya Bwana. Nikija ibadani ni mahali pangu pa kuabudu. Nikija ibadani ni mahali pangu pa kumimina moyo wangu kwa Bwana. Nikija ibadani sitamficha Bwana kitu chochote, nitajianika wazi, kwa sababu yeye anaona ndani ya moyo wangu, yeye anajua uchi wangu mbele zake. Niko wazi na utupu kabisa, sitamficha Bwana neno lolote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kija nyumbani mwa Bwana, it's a place to pour your heart. Ni saa ya kuachia moyo wako, ni saa ya kusahau mambo mengine yote. Mtumishi wa Mungu Sedekia asema, tukasahau nafsi zetu, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu. Tukasahau nafsi, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu. Haleluya. Tukasahau nafsi zetu, tukakuwaze wewe tu na kukuabudu wewe, tukuabudu Kristo Bwana. Hallelujah. This is the place to see the goodness of God. And I assure you today, Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Ukiruhusu moyo wako upokee kwa Bwana, na Mungu atakugusa kwa namna ya kipekee. Ukiruhusu moyo wako upokee kwa Bwana na ukamkaribia Bwana kwa unyenyekevu, Mungu anaweza kugeuza uteka wako wa muda mrefu uliokaa nao, na Mungu akafanya mambo yote kuwa mapya. Kwa maana yeye anasema, tazama nayafanya mambo yote kuwa mapya. Something has to change in you, something has to shift.
Musa kaambiwa vua viatu, Musa, vua viatu, vua viatu, mahali uliposimama ni mahali patakatifu. I want to assure you today, mahali popote ambapo Mungu anajidhihirisha, uwepo wa Mungu hugusa kila kitu kilicho mahali alipofika. Na ninakuhakikishia, maadamu umekuja mahali pa uwepo wa Bwana, Bwana anagusa maisha yako siku ya leo. Bwana anageuza uteka wako siku ya leo. Bwana anageuza mateso uliyokaa nayo muda mrefu. Bwana anafungua hatma zilizofungwa muda mrefu. Ile shida uliyokaa nayo, lile jambo linalokufanya usilale usingizi, Biblia inasema yeye humpa mpenzi wake usingizi. Maadamu umekubali kuwa mpenzi wa Kristo, yeye naye atakupa usingizi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Usikae kama mtembeaji kanisani. Nasema Musa akatembea tembea, akafika mahali moto ukatokea. A good thing is, Musa alipoona kijiti kinaungua, Biblia inasema aligeuka aone. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo nachagua kugeuka. Kuanzia leo nachagua kugeuka. Ninapokuja kanisani nitakuwa mtu wa tofauti kwa jina la Yesu. Watu wanaokuja katikati ya wiki niliwaambia hivi, God is always the aggressor. Mungu anachofanya siku zote, yeye ndio huwa anakuwa wa kwanza kufanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu alishasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. That is the principle you have to understand. Nobody comes to God unless amevutwa na Bwana mwenyewe. Mungu ndiye aggressor siku zote. Bwana Yesu asifiwe. So what God will do, Mungu akiona kwamba umetembea tembea umefika mahali pa uwepo wa Mungu au unashangaa shangaa uelewe, God will show you something pap, alafu atakuacha, anasikiliza reaction yako, unachukua hatua gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuonesha kitu pap, alafu anakungojea aone unachukua hatua gani. Musa alipoona kijiti kinaungua, Musa akasema no, nitageuka. Sema kugeuka. Kugeuka. Toba maana yake ni kugeuka. Toba maana yake ni kuacha mwelekeo wako uliokuwa unauendea, sasa uelekee mwelekeo mpya. Toba maana yake ni kubadilisha namna ulivyokuwa unafikiri kuhusu kanisani, kuhusu mahali pa ibada, kuhusu Mungu na kuchukua mwelekeo mpya. Musa akasema nitageuka. Sema kuanzia leo akili yangu inageuka, nimeamua kugeuka, sitaichukulia ibada kama kitu cha kawaida. Musa akasema nitageuka, niyaone maono haya, nione kitu hiki cha ajabu. Biblia inasema Mungu alipoona ya kwamba amegeuka. So God is watching, God is watching and waiting for you to turn around. Mungu anakaa anasubiri wewe ugeuke. Ukigeuka, Biblia inasema Mungu alipoona ya kwamba amegeuka akamuita Moses, Moses. Kwa lugha nyingine, there are things that God will reveal when you are in church which are of general nature. Yako mambo ambayo Mungu anaweza kufunua tukija ibadani, ambayo mambo ni general, yanamgusa kila mtu, lakini Mungu anasubiri saa ile wewe utakavyo act kwenye yale ambayo ni general, ili Mungu aende personal, ili Mungu aje binafsi kwenye mambo yako binafsi. Haiwezekani uje ibadani tu Mungu aanze kupambana na mambo yako binafsi. God first will look at the general, the way you treat the general stuff. Umeingia kanisani, the general stuff is ibada inaanza saa 4 kamili, wewe unakuja saa 5. The general stuff is tunaabudu, tukianza ibada tunaabudu. Wewe ukifika unatembea tembea, watu wanaabudu unatembea tembea. The general stuff is tukifika tunaomba, wewe umekaa kwenye kiti chako wala hautafuti kuomba kama wenzio wanavyoomba. That is general stuff. Mungu anaangalia attitude yako. Ukigeuka ukaanza kuyaheshimu yale ya polepole ambayo ni general, God goes personal. Musa alipogeuka, Mungu akamwita kwa jina lake, Musa, Musa, Musa. And I'm telling you today, God is calling somebody. Mungu anamuita mtu mmoja siku ya leo. Mtu atasikia sauti ya Bwana siku ya leo na maisha yake yatabadilishwa. Kuna mtu ataisikia sauti ya Bwana siku ya leo na hatima ya maisha yake itageuzwa. Kuna mtu ataisikia sauti ya Bwana siku ya leo na njia zake zitabadilika. Roho mpya itaingia ndani yake. Watu watamuona, watashangaa. Watu waliomzoea watashangaa, ni nini kimempata mtu huyu? Ni nini kimempata mtu huyu? Amekutana na Bwana, alikuwa mahali pa uwepo wa Bwana. Mungu Amemwita kwa jina lake. God said, Moses, Moses. Alipoita, and then he went silent, waiting. Aliposema mimi hapa, mimi hapa, manake Moses accepted to go personal with God. Mungu akamwambia kwanza, I am not happy with you Moses. Viatu ulivyovaa, mahali uliposimama ni mahali patakatifu, vua viatu. I'm telling you today, acha mazoea. Kama umesikia sauti ya Bwana na Mungu anakuita kwa jina lako, acha mazoea, acha mazoea, vua mazoea, vua mambo ya kuzoelea ibada, vua mambo ya kuzoelea watumishi, vua mambo ya kuzoelea vile mtumishi anavyohubiri, nyimbo zinazoimbwa ibadani, acha mambo ya kuzoelea. Mungu kamwambia Musa, vua viatu vyako kwa sababu mahali uliposimama ni nchi takatifu. You are standing before a holy God. You are standing on a holy ground. Kwa sababu yeye anasema, Bwana aliye mtakatifu anasema, nakaa mimi mahali patakatifu palipoinuka pamoja na wao walio na mioyo iliyotubu na kunyenyekea. God is waiting true repentance. Mungu anasubiri toba ya kweli. Mungu anasubiri toba ya kweli. Mungu anasubiri unyenyekevu wa kweli ndani ya moyo wako ili Bwana afanye kitu kipya kwenye maisha yako. God is waiting kuona unyenyekevu wa kweli ndani ya moyo, kuona toba ya kweli, kuona mtu aliyegeuka, kuona mtu ambaye amedhamiria kutembea na Bwana, mtu ambaye amedhamiria kutembea na Bwana kwenye maisha ya kwake. Biblia inasema Musa aliposikia hivyo alifunika uso wake. Sema reaction. God says something and then he waits for you to act. Musa aliposikia ni mahali patakatifu, Biblia inasema akafunika uso wake, akainama mpaka chini. Biblia inasema kwa maana aliogopa kumwona Mungu. Ah, my God. God is waiting for fear of God. Mungu anasubiri hofu ya Mungu ingie ndani yako. Anasubiri kichwa kionekane ndani ya moyo wako. Yako mambo unadhani ni magumu sana kwenye maisha yako, lakini Bwana anasubiri kichwa, anasubiri kichwa, anasubiri ujue kwamba yeye ni Mungu wa milele. Anasubiri ujue kwamba yeye ndiye aliyekuumba. Anasubiri ujue kwamba yeye anaweza kufanya neno lote saa yote. Anasubiri ujue kwamba uhai wako uko mikononi mwake na kuta zako zi mbele yake daima. Anasubiri ujue kwamba kutoka na kuingia kwako kuko mikononi mwake. Yeye ni Mungu wa milele ambaye mikono yake milele juu yako na mbele yako amekwisha kumfukuzilia mbali adui akisema angamiza. Anasubiri ujue kwamba yeye ndiye refuge, yeye ndiye makazi yako. Mungu anasubiri kichwa kiingie ndani yako, uheshimu mambo ya Mungu, uwe na ibada ndani yako. Anasubiri uwe mtu wa ibada ya kweli ndani ya moyo wako, ili yeye naye afanye kitu kipya kwenye maisha yako. When Moses went down, prostrating before God, Musa alipoenda chini namna ya kumsujudia Mungu, Mungu akaanza kuongea naye. God went very deep, akaanza kuongea naye. Akasema, nimesikia kilio cha watu wangu Israeli. When God started revealing kile kitu alichomuitia Musa, utumishi ukazaliwa baada ya hapo. Last Sunday niliwaambia vitu vitatu ambavyo Mungu alifunua kwa Musa alipokutana naye. Number one, holiness. Holiness. Kwa nini? Kwa sababu holiness is the person of God. Mungu alifunua utakatifu kwanza. Akamwambia mahali uliposimama ni mahali patakatifu. Manake Mungu alikuwa anajifunua yeye jinsi alivyo, so that Moses can understand ninaye deal naye ni nani, ninayeshughulika naye ni nani. Mungu kafunua kwanza utakatifu. And I told you on Sunday, the first and foremost thing Mungu anaangalia kwenye maisha yako is holiness. Biblia kwenye Waebrania 12:14 inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Biblia inataka tutafute utakatifu. Seeking holiness and pursuing it is a lifelong pursuit. Kwa namna ile tunavyotafuta fedha na mali, Mungu anatarajia tutafute utakatifu. Kwa namna ile ambapo tunatafuta vitu vingine, unatafuta mchumba, Mungu anatarajia utafute utakatifu. Utakatifu uwe ni motivation yako. Utakatifu uwe ni driving force ya maisha yako, kumpendeza Mungu katika mambo yote. Kwa nini? Kwa sababu God deals with you on the basis of his holiness. Language anayoongea Mungu ni language ya utakatifu. Mungu anapodili na mtu anadili naye kwenye level ya holiness. Biblia kwenye Wapetro wa kwanza Sura ile ya kwanza ya waraka wa Petro, ukisoma kuanzia mstari wa 14 anasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali yeye kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Holiness is a question of everyday conduct. Holiness ni kitu kinahusiana na mwenendo wako wa kila siku. Ukikaa na marafiki zako, ukiwa nyumbani, ukikaa na mume wako, ukikaa mbele ya watoto wako, ukiwa kazini, holiness is an everyday job. Mungu anaangalia hicho kitu, na Biblia inatuambia sisi tutafute hiyo hali, tutafute hali ya utakatifu, tutafute kufanana na Bwana na kumpendeza katika hali zote, wakati wote, usiku na mchana, tukilala, tukiamka. Bwana anaangalia utakatifu. Kwa nini? Because he deals with you on the basis of holiness. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. God deals with you on the basis of his holiness. Msingi mzima wa mahusiano yake yeye na wewe yako kwenye utakatifu. Lakini nisema pia kitu cha pili ambacho Mungu alifunua alipokutana na Musa, ukiachilia utakatifu, Mungu alifunua utumishi. Utumishi. After the revelation of holiness, then ministry came. Utumishi ulikuja baada ya kufika kiwango fulani, baada ya Musa kuingia hofu, baada ya Musa kuelewa kwamba anadili na Mungu aliye mtakatifu, utumishi ukazaliwa. Haleluya. Lakini kitu cha tatu Mungu alifunua, alifanya alipokutana na Musa is total deliverance. Total deliverance, sema total deliverance. Ukombozi ulio kamili. Mungu alidili na vipingamizi vyote alivyokuwa navyo Musa vya kumzuilia kukaa na Mungu, vya kumzuilia kuwa mtumishi. Oh, nina kigugumizi. Mungu akasema kinywa cha mtu kaumba nani? Mimi ndio nimeumba kinywa cha mtu. Oh, wakikataa akasema wewe kawaambie, mimi ndio najua watakubali au watakataa. Oh, sijui nini, akasema Haruni ndugu yako atakusaidia. God dealt with everything ambacho kwa kinamzuilia Musa, vikwazo vyote. Ukiona wewe unajisikia kumtumikia Mungu lakini bado unaona vikwazo vikavu, I'm telling you the revelation of the holiness of God is not yet manifested to you. Weka mkono wako useme, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, katika mwaka huu nipe neema ya kujua utakatifu wako katika jina la Yesu. Omba kwa Bwana. I cannot hear you. Ukiona bado kuna vikwazo vingi vinaendelea kuongea kwenye maisha yako, it is a statement that he is not revealed to you. Mungu anapojifunua kwa mtu, akijifunua ukimuona, vikwazo vinaisha, visingizio vinaisha, because you cannot see God. You cannot see God and not serve him. It is impossible. You cannot see God and not be obedient to him. It is impossible. Haiwezekani umuone Mungu na usiwe mtii kwa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Hallelujah. He is too good. He is too beautiful. Mungu anapendeza zaidi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So God says, vua viatu vyako Musa. Mahali uliposimama ni patakatifu. I want to assure you kabisa kwamba kama kuna kitu chochote Mungu amekuitia kufanya, basis ya hiyo relationship yako na Mungu itakuwa ni holiness. Hallelujah. Basis ya matendo yote ambayo Mungu atayafanya katika kile alichokuitia ni holiness. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unisikize vizuri. Ufunuo wa Mungu kwa Musa ulikuwa ndo msingi wa mambo yote ambayo Musa alitakiwa kuyafanya yote. Na Mungu kitu cha kwanza alichofunua ni holiness, utakatifu wake, which changed Moses from an ordinary person to a God kind of a person. Utakatifu wa Mungu. Musa alipokutana na Mungu alibadilishwa kutoka nani? Kuwa Musa wa kawaida mpaka kuwa God kind of a person, kuwa mtu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Musa anaenda kudili na Farao ambaye ni mtu Mungu. Hello. Bwana Yesu asifiwe. You did not hear me. Farao, unaposoma katika historia ya Wamisri, Farao hakuwa tu mfalme. This thing alikuwa anavaa kichwani pamoja na vitu vingine. It was a representative of a god. Farao was a god kind of a person. Alikuwa ni mtu Mungu. Heshima yake ni kama mmoja wa miungu ya Misri. Sasa Musa ambaye ni mtu anaendaje kudili na miungu? He had to deal na Farao at the same level.
At the same level, Mungu akamwambia now you are going to Egypt as God. Hallelujah. Unaenda Misri kama Mungu. Musa akageuzwa alipokutana na Mungu kutoka mtu kuwa mtu Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. When Jesus showed up hapa, Yesu ameonekana hapa duniani. He needed that. He needed to be a person, he needed to be total God ili kuweza kumshinda shetani. Hallelujah. That is the same thing God has given you the day you were born again. Siku uliyookoka, Biblia inasema umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Wewe umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Wewe una uzao wa Mungu ndani yako na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. God has equipped you enough to be able to defeat the devil. Mambo ya shetani uliokuwa unadhani ni magumu sana, na kuambia ukombozi ulioupata siku ulikuwa unaokoka ndio msingi wa ukombozi wa mambo mengine yote ya maisha yako. Sema kwa jina la Yesu Kristo, neema ile ile iliyoleta wokovu ndio neema ile ile inayofungua hatima ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ile ile iliyoniletea wokovu ndio neema ile ile itakayonifungulia mlango wa utumishi wangu. Neema ile ile iliyoniletea wokovu ndio neema itakayofungua uchumi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nini? Because God is holy. Mungu hawezi kusema kitu akageuka. Alipomwambia Musa nataka ukawatoe wana wa Israeli, hakuambia akatoe watu tu, aliwaambia akawatoe na hela zao za miaka 400. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu Kristo, nachukua hela zangu. Nyinyi. Utafikiri mna 300,000 mfukoni. Mwenye 300,000 anyoshe mkono juu. Hamna. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, hela zangu zote nilizonyang'anywa na shetani, kwa neema ile ile iliyoniletea wokovu, nachukua mzigo wangu kwa jina la Yesu Kristo. Omba kama mtu mwenye shida na hela. Simama kwa miguu yako, omba kama mtu mwenye shida na hela kwa jina la Yesu Kristo. Hatuachi kitu, hatuachi kitu. Musa alisema hatuachi kitu, hatuachi kitu, hatuachi kitu, hatuachi kitu. I cannot hear you. Hamna mtu ana shida na hela humu. Mtu mmoja tu ana shida na hela, nimemwona kule nyuma. Haleluya. Aliyekuambia hela ni za mapepo nani? Inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ile ile iliyoniletea wokovu ndio neema ile ile inayoniletea fedha yangu mahali popote ilipo. Kwa jina la Yesu Kristo ndio itakayoongeza uchumi wangu. Mwaka huu nimedhamiria kuwa na hela nyingi kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu nina kusudi la kumjengea Bwana nyumba katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nisikilize nikwambie, sikiza ninachokwambia. Alafu tutaomba. Holiness of God ndio ilikuwa basis ya ukombozi wote wa taifa la Israeli. Mungu alipojifunua utakatifu ndio ulikuwa msingi wa ukombozi wake. Revelation of the holiness of God is what brought your salvation. Lakini nataka nikuhakikishie, Mungu alipokuwa anawatoa Misri hakuwatoa tu watoke. Alisema hamtatoka kitupu, mtatoka na mali nyingi. Hamtatoka kitupu, mtaondoka na mali. Nakwambia hivi, ukombozi Mungu alioleta kwenye maisha yako, asikudanganye mtu ulikuwa unahusiana na roho yako tu. Ulikuwa unahusiana na kila kitu cha maisha yako. Ulikuwa unahusiana na kila kitu cha maisha yako. Yesu alisema tafuteni ufalme kwanza na mengine yote mtazidishiwa. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa neema ile ile ya wokovu niliyoipokea kutoka kwa Bwana, napokea na yale yanayozidishwa yanayofuatana na wokovu. Napokea fedha, napokea watoto, napokea mume, napokea chochote. Omba kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Pray. I cannot hear you. Kwa jina la Yesu Kristo. Somebody pray, somebody pray.
Somebody pray. Somebody pray. Somebody pray. Kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Every added advantage to salvation, I claim it in the name of Jesus. By the grace of God. Kwa jina la Yesu Kristo, I claim it back. I claim it back. The devil will not steal from me. Kwa jina la Yesu Kristo, I claim it back. Every added advantage in the name of Jesus. Kila faida ya wokovu, kama Bwana aliweza kuwatoa Israeli Misri na akawatoa na mali nyingi, kwa jina la Yesu Kristo, hela yoyote niliyoifanyia kazi ambayo nimedhulumiwa sijapewa, leo kwa jina la Yesu Kristo, leo kwa jina la Yesu Kristo, yoyote aliye na hela yangu huko aliko akanisikie kwa jina la Yesu Kristo, akaniletee mzigo wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Listen to me, nisikilize, usiombe kama mtu mwenye mashaka. Mungu ndiye aliyempeleka Yakobo mahali kunaitwa Padan Aram kwa mjomba wake aliyekuwa anaitwa Labani. Labani was the biggest con man in town. Alimdhulumu Yakobo mshahara mara 10. Leo nitakulipa hizi nambadilishia, leo nitakulipa hizi nambadilishia. But God, siku moja Yakobo akiwa amelala, Mungu akamtokea kwenye ndoto akamwambia, mimi ni Mungu wa Betheli. Mimi ni Mungu niliyekutokea kule Betheli, Yakobo. Kama nilivyosema nitakwenda na wewe na nitakufanikisha. Angalia, inua macho yako ukaone wanyama wanaowapanda wale kondoo wenye malia. Biblia inasema Yakobo alipoinua macho yake akaona kila kondoo aliyekuwa akimpanda kondoo mwingine anamilia. Mungu akamwambia, kuanzia leo utajiri umehamishwa, Bwana anakwenda kukulipa. Haleluya! Inua mkono wako Bwana, sema kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyenitokea, Mungu aliyenionekania hata akaniokoa, ndiye aliyenikomboa na uchumi wangu. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza kila faida itokanayo na wokovu ni ya kwangu katika Kristo Yesu. Omba kwa Bwana. I cannot hear you. I cannot hear you. Inawezekana kabisa ulipoingia kwenye hiyo shida ukuwa na kitu, kama Yakobo alivyoenda Padan Aram akiwa hana kitu, lakini aliporudi, sauti za kondoo zilisikika, sauti za ng'ombe zilisikika, sauti za fedha zilisikika, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kila faida ya wokovu I claim it in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo. Kaa kwa dakika moja nikwambie kitu kabla sijaongea kitu kingine. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 28. And we are going to pray also about this. Mwanzo sura ya 28, ukisoma Biblia ndio safari ya Yakobo anaondoka kwenda Padan Aramu. Haleluya. Biblia inasema Yakobo akatoka, akatembea, akafika mahali mlimani kama Musa alivyokuwa. Akawa akifanya nini? Akitembea tembea. Haleluya. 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 Sema nakataa uzururaji kwenye uwepo wa Mungu. Haleluya. Yakobo akaenda akafika mahali, Biblia inasema usiku ukamfikiria. Sura ya 28 ya kitabu cha Mwanzo. Akatafuta mahali pale kwenye mlima ili ajilaze. Biblia inasema akachukua jiwe akaweka chini, akaweka kitu chake, akalala usingizi. Alipolala usingizi, fap, kama Musa, kichaka cha moto kilivyomtokea. Yakobo kaona pap, ngazi inatoka chini inaenda mbinguni, imefika mpaka mbinguni juu kabisa, kasimama Mungu. Alafu anaona malaika wanapanda kutoka pale alipo wanaenda juu, wengine wanatoka pale juu wanashuka chini. Mungu akaongea naye mambo pale, akamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Akampa promise kwamba huko unakoenda nitakufanikisha na nini na nitakupa wewe nchi hii uliyoilalia. Biblia inasema alipoamka, this is the verse I'm looking for. Fungua chapter 28. Bwana Yesu asifiwe.
Of Genesis. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Is somebody tracking? Hallelujah. Mtu mmoja ananifuata. Fungua mstari wa 17. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Anyway, soma verse 15 kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Verse 15. Hallelujah. Mstari wa 15. 1 2 3 go. Soma. Kwa sauti kubwa. Kwa sauti kubwa. Ehe. Eh. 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 Bwana Yesu asifiwe. This was a guy who was walking with God and he did not know. Hallelujah. Alikuwa anatembea na Mungu. Alikuwa anatembea na Mungu na kufanya nini? Hakujua. Akaenda akalala. Sema akalala. Akalala kwenye nyumba ya Mungu, akalala. Hallelujah. Akaingia mpaka nyumbani mwa Mungu. Anatembea na Mungu, akaingia mahali pa Mungu, pa uwepo wa Mungu. Biblia inasema alichoona kinafaa kufanya mahali pale ni kufanya nini? Ni kulala. Akatafuta jiwe akafanyaje? Akauchapa usingizi. Soma mstari wa 17. Hebu soma mstari wa 16 na 17. 1 2 3 twende. Yakobo akaamka. Ehe. Kweli Bwana yupo mahali hapa. Rudia tena huo mstari. Yakobo. Hebu rudia tena. Weka mkono wako kichwani. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Usingizi niachie. Rudia tena, sema kwa jina la Yesu Kristo. Usingizi niachie. Yaani kuna mtu mpaka saa hizi hajajua kwamba Mungu yuko hapa. Yaani kuna mtu hata kama wewe unakujaga hapa kanisani, today is different. Hallelujah. Hallelujah. Yaani kuna mtu hajajua tu kwamba Mungu yuko hapa leo na ana shida na watu wake na ana neno na watu wake, ana jambo lake amelikusudia na watu wake. Biblia inasema Yakobo akaamka kutoka katika usingizi wake akasema, ah, kumbe Mungu yuko mahali hapa na mimi sikujua. Sema nakataa kukaa uweponi mwa Mungu alafu mimi nisijue. Kwa jina la Yesu Kristo, let my spirit be sensitive to the presence of God in the name of Jesus. Roho yangu iwe na wepesi wa kutambua uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu. Haleluya. Akasema, ah, kumbe Bwana yuko mahali hapa na mimi sikujua. Mstari unaofuata anasema, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwa lango. Wakusanyikapo watu wawili au watatu kwa ajili ya jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Oh, lango ndiye ngazi yangu ya kwenda mbinguni. Rido sata rabo sata rinda rabosa rikabosate radabosika rinda sata rama yende rika yabosata, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. I tell you, mlango wa kwenda mbinguni uko mahali hapa. Mlango wa kwenda mbinguni uko mahali hapa. Simama kwa miguu yako. Oh, lango ndiye. Haleluya. Mimi ninajua, mbona mimi ninajua. Ribo satekande rikaseto raba yande ribo matarabasika, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. I assure you today, Yesu mtenda miujiza yuko mahali hapa. Mtu mmoja anaachiliwa na Bwana. Mtu mmoja amekutana na Bwana siku ya leo. Kama wewe hujamuona, ninakuhakikishia mimi nimemuona na ninapokea kutoka kwa Bwana. Ribo satekana rado sita matarabayande ribo saya. Lango Umeachiliwa leo. Ribo sate kando ribo saka matarabayando robosaya. Nakwambia neema ile ile iliyokuokoa ndio neema inayoweza kukuachilia. Hakuna neema nyingine wala hakuna wokovu katika mwingine, kwa maana hakuna jina jingine tulilopewa ili tuokolewe kwalo. Peter said, mimi sina fedha wala dhahabu. I don't have anything to give you, child of God, but nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea neema, pokea uchumi wako, pokea mume uliyemsubiria, pokea kufunguliwa, pokea uchumi wako kuinuliwa, pokea utumishi wako, pokea karama ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Receive from God today, receive from God today, receive from the Lord today kwa jina la Yesu Kristo. Pokea matarajio yako kwa Bwana. Somebody is receiving today. Ukiona una haja, kimbia mara moja, iko neema mahali hapa. Kimbia mara moja mbele hapa, iko neema ya mtu mmoja kupokea. Kama unasikia kupokea kutoka kwa Bwana, kimbia mbele hapa, kimbia, kimbia, kimbia. Olango ndiye. Kama kuna jambo umelisubiri kutoka kwa Bwana, I tell you the grace is here today. Neema iko mahali hapa siku ya leo. Rado satekande ribo satarabasaka. Pray to God, pray to God. Inama mbele za Bwana, neema iko kwenye maisha yako. Inama useme na Bwana, piga magoti uongee na Bwana. Piga magoti uongee na Bwana. Hallelujah. Piga magoti mwana wa Mungu. Speak to the Lord. Rido sate. Mtenda miujiza yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa, I assure you. Naye anasikia, yeye anasikia. Usiwe kama Yakobo anasema, bila shaka Bwana yuko mahali hapa na mimi sikujua. Rido sate ramasia rikandesa ramasika rabo sata rindiriwosaya. Kwa jina la Yesu Kristo, ongea na Bwana ile shida iliyokusumbua muda mrefu, ongea na Bwana yale maumivu uliyokaa nayo muda mrefu, ongea na Bwana lile tarajio lako la muda mrefu. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ya tarajio hayo. Mimi ninakuhakikishia Bwana yuko mahali hapa.
Tunasema asante kwa siku mpya uliyotujalia Neno lako ni wazi.
Yesu mtenda miujiza, my Lord, my God. Ribo sia rabayande rikazito rabayande rabasaya. Let it be known that you are God. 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 You are the same God who delivered Israel. You are the same God who delivered Jacob. You are the same God who delivered everybody else, Lord. You are the same God who raised Lazarus from the grave in the name of Jesus.
Tunakuamini wewe Mungu unajibu. Lango lako ni wazi wewe Mungu wetu.
Radosate rikababosaya ramasika ribo sita manda rabasiko ribasanda. Ijulikane ya kwamba wewe ni Bwana na ya kwamba wewe ni Mungu wao na ya kwamba leo umewajilia na ya kwamba Bwana uko kuleta ukombozi kwa namna ile ile ulivyoongea na Israeli ukawatoa utumwani. Uko tayari Bwana kuwahamisha watu hawa kutoka katika mateso yao, kutoka katika mahangaiko yao, kutoka katika shida zao. Ribasia indo rabasete rikabosata manda rabasika radesa torabasaka rindiriasaka.
Tunanyenyekea mbele zako, tunanyenyekea mbele zako wewe Mungu mtakatifu.
Somebody speak to the Lord. Come on, somebody. Come on to somebody. The Lord is here today. The Lord is here today. The Spirit of God is here today. Roho wa Bwana yu mahali hapa, anayeachilia hatima za watu, aliyemgeuza Petro kutoka kuwa mvuvi akamfanya kuwa mvuvi wa watu, anaweza geuza maisha yako, anaweza geuza maisha yako, anaweza kukupa wewe. Aliyempa Sara mtoto wakati ni mzee kabisa, hajashindwa kukupa mume, anaweza kufanya mambo yote kuwa mapya.
Wewe Mungu wetu na Baba yetu, tunakuamini wewe Mungu unajibu maombi. Tunakuamini wewe Mungu
Radosate ribo satakande ribo saya matarabayande rebasaya.
tunakupenda wewe Mfalme wa wafalme.
The Lord is here today. Speak to God, speak to God. Ongea na Bwana. Bwana anasikia.
Wewe Mungu mtakatifu, tunakuamini wewe Mungu unajibu. Tunakuamini wewe Mungu unajibu.
Rika setorabayande matarabayande rebosa Kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna. Haleluya! Kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa. Haleluya! Kama wewe Mungu. Not by might or by power, but by my spirit, says the Lord. Wala si ni kwa Roho Mtaka, si kwa majeshi, si kwa majeshi, wala sila. Yesu wangu, Bwana wangu Yesu, angalia mioyo hii Bwana iliyomiminwa mbele yako. Angalia mioyo hii Bwana, nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Watu hao wamekuamini wewe Bwana, wamekuamini wewe Bwana, watu hao wamekuamini wewe Yesu. Nami ninakubariki Bwana, ninanyenyekea kwako kwa unyenyekevu, mimi nipungue Bwana, ili wewe utende kwenye maisha yao. Wewe peke yako Bwana. Rima yando raba sete raka yabosia rika yabasia rebo sata mate ribo sika raba yade rika yabo sata raba yade rebosa riborobo senderebosa rigorobo senderebosa.